Pesa rupia unanifanya nateseka, marafiki nimewakosa.
Kwanza karibuni sana vijana wangu.
Asante, asante.
Hiki ndio kijiji cha Maskati. Na kijiji hiki waanzilishi wake ni Waarabu. Na walikuwa wanamiliki madini ya rupia. Sijui mmenielewa? Sawa? Mmenielewa vizuri?
Yaani hapa kulikuwa na madini.
Wewe usione hivi, hapana mchezo. Sawa bwana mkubwa, kipindi hiko ilikuwa ni hatari. Na madini hayo walikuwa wanahifadhi kwenye mapango. Baada ya kijiji kukua, kila mtu alichukua mali zake. Sawa?
Sawa sawa.
Mpo sawa vizuri? Mimi nilibahatika kuoa mwanamke wa Kiarabu.
Bwana.
Si mnaelewa? Si mnaelewa vizuri?
Ulioa mwanamke wa Kiarabu wewe?
Lakini mchezo. Lakini kwa bahati mbaya yule mke wangu akawa amefariki na kuniachia binti.
Pole sana.
Kwa muda huu ametoka kidogo. Ataporejea nadhani tutaungana naye ili niwapeleke kule kwenye mapango ambao wale walikuwa wanaficha hizo mali. Sawa? Sijui mmenielewa vizuri.
Kweli kweli, yani uko vizuri mzee.
Nashukuru sana. Lakini kitu kikubwa nawaomba, kuweni na amani. Sawa? Hapa mlipo mmefika nyumbani. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Mbona hamchangamki? Mmelala damu vipi? Jamani, mimi niwaombe kitu kimoja. Kwanza muwe na amani. Huyo mliye naye mimi ni mtoto wa dada yangu. Na ndio maana amewafikisha hapa. Sawa wazee wangu eh? Mama, umenielewa vizuri? Jisikie uko na babu hapa. Nini hofu yako? Kweni na amani. Sawa vijana wangu? Mmenielewa vizuri?
Sawa anko.
Kwa muda huu sasa twendeni nikaoneshe maeneo mengine yaliyo karibu.
Asante. Haya haya.
Hata karupia huko.
Kwanza mjomba, Naomba tusameheane katika hilo.
Ndio. Sawa.
Unisamehe kabisa.
Ndio.
Kwa kuona nimekuja na tups.
Ndio.
Furu watu.
Sawa.
Nilijaribu kutafuta hewani mjomba, kwa upatikani.
Ndio.
Nimehangaika kupiga simu wapi?
Sawa.
Kuhangaika huku na huku wapi, mtandao unakataa. Na hawa nao walikuwa ndani ya muda wanahitaji kufika. Huyu amesoma anajua haya mambo yanatokeaga. Umeona? Lakini nikaona kwa kuwa mjomba wangu waga wewe upo tu nyumbani nitakukuta. Hawa wote ni wanachuo.
Sawa.
Wanasoma kwenye chuo cha utalii. Hawa watu wana maisha yao wote hawa huko, sio kwamba ni vibaka vibaka, wana maisha yao. Hata kuna jamaa mmoja mnene mnene pale na yeye ukimwona huyo na yeye ana maisha yake tu. Sema yeye kwao kidogo ni maskini maskini. Kwa hiyo kilichowaleta huku wamekuja kutafiti au kutalii. Wanahitaji kupata historia ya kijiji chetu hichi. Walinifuata wakaniambia, bwana, sisi hapa tuna kozi ya kutafiti masuala ya rupia na nini. Nikamwambia rupia huko kijijini kwa mjomba nyingi tu, yako marundo huko. Umeona? Yupo mjomba wangu, kuna kijiji kinaitwa Maskati. Kule mtakuwa mmefanikiwa kabisa.
Wakaniambia kweli? Niambia eh. Kaambia kama mtakuwa tayari mtaniambia niwapeleke. Sasa na wenyewe wamekoma koma huko, wamehangaika hangaika. Basi wakaniambia bwana, ule muda wa kwenda kule umefika. Kwa vipi? Mimi mjomba sina kitu huko mjini, na unga unga tu maisha, hata nauli ya kulipa huko kwenyewe ndo amenileta huko. Nauli nilikuwa sina. Amenichangia changia, nikasema bwana, ngoja niwalete, ndio maana umeona tumefika. Kwa mjomba, nikuombe kwa heshima utupokee wote.
Sawa, nashukuru sana kwa kuwa vijana wamekuja kutafuta elimu. Sawa, mimi nadhani ndio najua zaidi.
Sahihi.
Sawa, niwaombe kwanza wasiwe na wasiwasi, tutakuwa nao mpaka hapo tutapofikia hatua ya mwisho. Kwa hiyo wazee wangu, vijana wangu, mimi niwaombe nikapumzike ili tuweze kujua nini kinachofuata baadaye.
Haina shida mzee.
Haya haya anko. Usiku mwema anko.
Haya, asanteni sana.
Haya mjomba.
Haya, asante.
Binamu, mambo ni mazuri. Binamu, niangalie bwana, niangalie. Nimekuja na kitu. Binamu, kusema kweli wewe sasa umeshakuwa mtu mzima, umekuwa hapo hamna kitu nimejisikia vizuri kuja nikaukuta. Nikajua huko wasomi wameshakuchukua. Najua wewe sasa hivi sio mpya, ila kuna namna. Mambo siku hizi sasa. Njoo basi. Unajua binamu, mwanamke yeyote akishakuwa kuna vitu vinatoka vile pale katikati, hasi na chanya, pya pya cheche.
Unataka kusemaje?
Hujamuona huyu? Hujamuona? Umemuona? Kijana huyu ni kijana ni mzuri na heshima zake, msomi kama wewe. Kwa hiyo naomba mzungumze, mambo yaende vizuri, mwekane sawa. Huyu bwana mimi nataka awe shemeji yangu. Mimi nimekubali kuacha kuoa wewe, akoe yeye. Si ndio bwana? Au
Acha mambo yako basi, wewe tuache bwana.
maswala mengine mtaongea wenyewe. Sogea sasa hapa binamu.
Karibu. Vipi? Safi. Asante. Kwanza samahani bwana kwa kupoteza muda wako.
Bila samahani.
Unajua mimi nilipokuona tu yani da. Nataka kupenda sana kwa kweli. Nikamuuliza Mgolozi, hivi huyu ni binamu yako kweli au kuna malkia kaja hapa kwenu kakaa tu hapa sielewi.
Niwaambie kitu. Hiyo mna habari huyu mjomba aliyetoka hapa enzi zake alikuwa? Msimuone mtoto wake ni Mwarabu yule. Huku kulikuwa na mafisi kitambo hicho. Sasa hivi amepungua, mjomba alitolewa utumbo na fisi hicho. Na tabia ya fisi inatoaga utumbo. Sawa. Tulieni. Hata wewe ukiliwa wewe sasa hivi nakutolea utumbo. Shwa. Unaona? Umeona? Sasa huo utumbo bwana umetoa chui. Mjomba bwana, bahati nzuri sasa kwa utumbo wa Mwarabu. Msicheke, hata wewe ukiliwa sasa hivi fisi anakulaga utumbo.
Kabisa huu hapa.
Oya,
Huo utumbo wa Kiarabu akautoa wapi?
Kuna jamaa mmoja bwege mmoja alikuwa amekufa, yani Mwarabu mmoja amekufa.
Sindano iko wapi?
Nani? Wewe sindano umemwona?
Wewe nimemuona wapi bwana? Na wewe mimi nilikuwa nachunga sindano.
Kadabwa. Kudabwa.
Unajua yule ni rafiki yako. Kuna kitu mnanificha nyie. Ila siku nikijua hatutoelewana.
Kudabwa ndo huko.
Mnamuelewa huyo?
Wewe bwana, alafu na utuambie sindano yuko wapi?
Sikilizeni.
Yuko wapi utuzuge?
Haya ndio matatizo. Tulieni, tulieni.
Kweli? Inabidi niwe shemeji yake kweli. Sasa naomba niwe shemeji yake. Kweli. Naomba niwe shemeji yake.
Sawa.
Kweli.
Asante Baba wa mbinguni. Kweli nimekupenda. Sio siri, yani sijui hata nielezeje, ni moyo wangu sielewi yani. Ila namshukuru sana Mgolozi kwa kweli kwa kunileta huku.
Kama nilivyoeleza huko mwanzo, sawa. Hapa ndio mapango walikuwa Waarabu wanaficha mali zao.
Sei, kweli hamna mali inayopatikana kiwepesi. Huko wote huku.
Ndio.
Aya, sasa faza hapa. Hizo rupia ziko wapi sasa hapa maeneo haya? Hebu tuonyeshe kwanza hizo rupia zenyewe.
Ndio maana ya historia. Sawa.
Historia tena.
Baada ya kijiji kukua, kila mtu aliamua kuchukua mali yake na kuhifadhi nyumbani kwake, ama sehemu yoyote ile anaona kwamba anastahili kuhifadhi.
Kwa hiyo mzee, mali zako na wewe unazo mwenyewe?
Siwezi kukwambia ninazo ama sina. Sawa. Sijui umeelewa vizuri eh? Mimi nakupa picha halisi ya historia ya kijiji hiki. Sawa, kuhusiana na hizi mali. Pamoja na hayo, kuna yeyote lile ambaye ana swali la kunihoji?
Swali naona mengine tu tutaenda kukuulizia huko huko nyumbani mzee.
Mimi nashukuru. Kwa hiyo mmeridhika?
Tumeridhika Ndio.
kabisa kabisa. Kweni na amani.
Twende.
Sawa? Haya, nashukuru. Kama nilivyoeleza huko nyuma, hili pori lilikuwa pori kubwa sana na kulikuwepo na wanyama wa aina mbalimbali, sawa. Kulikuwepo na tembo, simba, nyati, punda milia mpaka twiga, sawa. Lakini kutokana na uharibifu wa binadamu, na ndio maana leo pori letu liko hivi. Wengine walikuwa wanakata kuni, wengine walikuwa wanakata miti kwa ajili ya kujengea nyumba. Na ndio maana mpaka leo serikali inapiga vita sana jambo hili la kuharibu misitu, na hii ndio mali asili, na ndio tunaweza kupata mvua, tukapata upepo mzuri, tukapata hewa nzuri. Lakini leo angalia miti ilivyokwisha, huwezi kuamini hata siku moja.
Ina maana kitu cha muhimu kilichobaki, ndio maana naona miti ni midogo. Kwa hiyo kitu cha muhimu kilichobaki ni mapango tu haya.
Mawe.
Aha. Kitu kilichobakia sana sana ni mapango na hii labda kuchungia ng'ombe basi. Lakini hiyo ni hasara.
kwa taifa, ni hasara kwa jamii, na hii yote ni kukosa nini? Elimu.
Kwa hadi kule kwenye mapango tulikotoka watu wao wanachunga ng'ombe kule.
Kwa sasa hivi kule tumepiga marufuku.
Bora basi.
Sawa? Tumepiga marufuku kuona kwamba hatuwezi tukana wa mfumo huo kila sehemu. Huku mnaharibu, huku mnaharibu, matokeo yake mnakuja kupata shida.
Mimi nilikuwa na swali hapa.
Ndio.
Umesema hapa kulikuwa na wanyama wakubwa, matembo, nyani, nini na masokwe yalikuwepo. Sasa wanaposema tumetokana na masokwe, kwa hiyo sisi tulitoka huku?
Hapana. Huko sasa unakolipeleka wewe kwenye somo la sayansi, sawa? Maana kuna imani tofauti, au sio mzee wangu?
Alafu hapa kikubwa tunachoulizia hapa, kikubwa ambacho unaweza ukajua ni rupia, sio masokwe.
Ndio hapo.
Ni haraka kuelewa.
Nakushukuru kijana wangu. Uko vizuri. Na hiyo ndio elimu mnaitafuta. Sawa?
Kweli baba.
Unapokuwa na akili kama hizo za kujisogeza, sawa? Unapata jawabu zuri.
Kuna mama ntilie wanaenda kutoka kwenye mama ntilie wao.
Amepata
mama ntilie.
Ah, unijazie vita.
naona umeshaanza
Hayo hayo kulipa.
Oh, mama ntilie.
Unijazie.
Mama ntilie na unijazie.
Sikia nikwambie. Kwani zai wewe sio ntilie?
Sasa na hawa mbona muwaje? Nyinyi mnaenda wapi? Endelea wewe na
Mnaenda kunywa wawili wawili. Umeelewa? Wakati huo Kinjekitile Ngwale ananiambia niende nikachukue.
Unajua mimi hapa mbona sielewi
Sasa wewe uelewi nini?
Mimi sielewi kwa sababu kilichotuleta hapa naona watu wamerelax kabisa.
Ule mti una maji maji
Mastori ya wanyama huko yanahusiana nini sasa huko?
Sasa sikia, we kama wao wamerelax, kitu kinachotakiwa hapa sawa, sisi hatujaja kwa ajili ya kuja kutalii sijui nini, na sisi sio wanachuo.
Sasa kama unalijua hilo, mbona yani tumeka mzee kule kakaa na ongea mambo sijui ya misitu sijui manini, hilo sio lengo letu sisi. Huyu mzee ana mali.
Sasa sikia, yani hapa hawa sio swala la kuwashughulisha sawa. Tukiwashughulisha tu tumeharibu kila kitu sawa. Cha kufanya ni mimi na wewe tujue tunafanya fanyaje. Ndio maana hata huyo mzee hajaongea chochote kule.
Subirini nisikilize.
Unakumbuka swali nilomuuliza mimi?
Kuna watu walikuwaga wanafiki wanafiki, hawapendi kuwa
Hajaongea kabisa. Kwa hiyo ni hivi, ni mimi na wewe sawa.
na imani. Unajua ukienda kupewa dawa kuwa na imani.
Ni kidogo sana, yani hawa hapa wewe achana nao.
Sasa sawa, hawa tunaachana nao.
Walikufa.
Huyu mzee ana mali. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Hapa tumwambie mtu hata huyu mzee mbona kama ameshatuogopa. Huyu mzee sisi mimi na wewe tukimtimbia, tukimtisha mali tunachukua.
Inaonekana wa zamani. Mimi ni mtu wa zamani. Kinjekitile Ngwale mimi nimekaa naye
Tumbane mwanzo mwisho mpaka tuambie mali ilipo, alafu sisi tupite hivi.
kipindi vita ya Mjerumani.
Kwa hiyo tumchimbe biti eti.
Biti tu. Huyu mzee ukimwangalia hawezi
Wajerumani wana mambo ya ajabu.
So kijijini.
Alafu nyie mnakaa hivi.
Huyu hapo. Tumtimbie huku huku, tumfuate huku.
Alikuwepo mtu
Oe, au unawaza?
Sasa niwaze nini? Sema ni baridi tu, yani labda
Sio baridi kaka, mbona unaogopa hiyo? Unaweza sasa kujifelisha akili.
haina noma. Mimi niko vizuri, wewe hata usijali.
Kaka Kasho, yani sisi wewe usiogope, hamna kitu kibaya kitakachotokea, sawa?
Wewe tunamchimba biti.
Tulia tu sasa kuonesha.
Poa.
Mzee samahani kidogo.
Mbona jamani mmejitenga hivi?
Hamna, tulikuwa na mazungumzo nawe kidogo, sasa tukaona kule isiwe jambo, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunataka kulifahamu kidogo.
Kweli mzee.
Lakini si vyema. Sawa.
Sikia mzee. Issue iko hivi. Sisi tumekuja kukutalii muda mwingi tulikuwa tunazurura na wewe, ulikuwa unatuelekeza mambo ya manyani tu. Sawa bwana. Mambo ya manyani sisi kiukweli, mimi na huyu bwana mdogo hapa tuangalie tu vizuri. Sisi hayakuleta huko sisi.
Sisi Kilichotuleta huku mzee wangu. Sawa. Kwanza sisi wewe ukituangalia tu tunafanana chuo chuo si hamna.
Angalia udogo hii sura haijai kusoma kabisa hivi mzee. Niangalie mimi kazi yangu ilikuwa sio chuo.
Mbona mnanichanganya sasa?
Sio kukuchanganya, hapa tunataka madini tu, rupia.
Hapo umemaliza.
Mnataka madini?
Mzee tatizo napenda kelele.
Sikia, mnataka madini
Rupia ndo tu afu sikia.
ya rupia.
Sikia mzee. Hiyo sauti ni kubwa sana hiyo. Sawa.
Tuongee taratibu taratibu tuelewane.
Ukitaka sasa iwe shari hapa, tuonyeshana sura upande za pili bwana. Usitaki kunichafua mimi. Tumekuja kistaarabu.
Sasa mimi sasa hivi kwanza haya madini mimi siyajui haya.
Hizo kauli ndo hatutaki.
Na pia vile nisikize basi. Na pia vile vile mimi rupia sijawahi kuiona.
Sasa sikia, tusipoteze muda. Sawa.
Mwanangu, unaona mzee alivyokuwa anazingua. Huyu alikuwa anatuelekeza kule kuhusu masuala ya madini, anasema sasa hivi tena anakataje hapa.
Sio. Kwani imekuwa kesi mzee wangu?
Sasa sikia mzee, si hapa tunachotaka ni rupia, hamna kitu kingine.
Mimi rupia wala si mimi mwenyewe sijui. Na wala sijui hapo ilipo. Sawa?
Huyu anazingua mzee.
Sasa inaelekea kukuzibua. Wewe au
Nasema hivi. Acheni upumbavu wenu nyie. Waligaji.
Sasa tukienda hivyo kwa cha kufanya hapa sawa. Ili wasishtukie. Twende tu.
sasa mbona unatetemeka? Jikaze basi ili twende kwa amani. Sasa unaweza kutembea vizuri. Sikia, sikia. Ondoa hofu bwana.
Sawa, twende.
Kwani
Wewe.
Akuwepo.
Mimi nimeanza kufanya matukio nikiwa bado nimo kwenye kiuno cha baba.
Ila
Babako hajazaliwa.
Umeona sasa?
Nipo kwenye kiuno cha mshua naona matukio. Mnaniambia nini?
Unamuelewa binamu yako kweli?
Yeye amezaliwa mwaka 1922.
Mimi nikiwaambia huyo ana usingizi akalale, ananiambia huyo ana usingizi.
Haya, hiyo 22 ilikuwepo wapi?
Hivi nyinyi vita vya maji maji mmevisoma nadhani kwenye vitabu vyenu. Hakuna mtu pale anajina kama la kwangu la kwangu. Oya.
Muendelee na mastori mengi mpaka mjue vitu vilivyokuwa.
Kwa Kinjekitile Ngwale mimi alikuwa mwanangu sana, mshikaji sana.
Ila inawezekana kweli mgolozi mzee. Si umeona meno ameanza kutoka.
Amwelewi nini? Mnaleta mambo ya ajabu.
Huyo ndo ndugu yako unamuelewa.
Hapa kakuche hapa. Kwa tumepata tabu.
Hapo.
Sasa mbona unatutoroka tena?
Anakuja, nyie mlivyoondoka mmeaga.
Sasa hivi ni kuondoka wawili wawili. Da jamani, ila kaka moto kataka.
Singano.
Baba. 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 Umefanyaje baba? Baba. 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 Baba.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Baba.
Mjomba.
Baba.
Mjomba.
Baba. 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 Baba, umefanyaje baba? Baba.
Baba Mungu.
Baba.
Weda, sikia, weda.
Ni hapo sawa.
Nini tena?
Msileteane utani tena.
Mimi nimefanyaje
Leta msileteane utani.
Jamani, tuna
Nimefanyaje?
Nimeona ujinga mlio.
matatizo hapa. Jamani, tuna matatizo hapa vipi
Mimi
Sikiliza. Hao wanajua kila kitu. Wanajua kila kitu. Hao wanajua walichokifanya.
Nyie mnafanya nini nyie jamani?
wewe amna
Sikiliza, najua mlichokifanya.
Na nyie mmefanyaje?
Acheni kugombana hapa jamani.
Mmefanyaje na nyie?
kwa nini unatumaindi sisi?
Hawa ndio wamemuua mjomba.
Mmefanyaje sasa mtu kama analalamikia nyie inakuwaje?
Hawa ndio wamemuua mjomba. Haiwezekani.
Ngolozi, hatujafanya kitu.
Mchezo wote nilikuwa na
Mwacha ongea riziki, mwacha ongea riziki sana.
Sikilizeni nyinyi. Mimi nimewapa mchongo, sikwambia kuja kumuua mjomba wangu nyinyi.
Mmemuua babangu. Mmemuua babangu.
Amna. Sisi
Singano. Singano. Haya ndio malipo mnaonilipa, si ndio?
Hebu ongeeni kweli basi.
Nyinyi mnanilipa.
sasa mwanangu, sisi tumetoka huko mjini, sisi tulikuwa na kitu gani cha kuja kumuua mzee sisi?
Haki ya Mungu kabisa.
Wakati wote mlivyotoka mmejizungusha zungusha, nilikuwa nawaona.
Ongea, ongea, sisi tumemuua.
Hapana.
Nilikuwa nawaona. Kama ndio mmeamua kunilipa hivi.
Subiri, subiri Ngolozi.
Sasa sikilizeni, hii issue imeshatokea, sio sisi.
Jamani, hebu acheni kuzozana jamani, tukio limetokea jamani, mtafute jinsi ya kufanya.
Huku nyewe mmetoka wapi? Huku nyewe mmetoka
Wewe tulikuwa
Tulikuwa wote kule.
Nyie kwa nini mlikuwa mnajitenga kila saa, mnajitenga tu nyie?
sisi
Ndio walikuja kufanya hili tukio hili.
Na
Nyie mlienda wapi? Nyie mlienda wapi?
Msemeni. Msemeni sasa.
tulikuja huko giza, tukamwambia akasema dogo nimpeleke huku aje ndogo.
Acha kufanyaje wewe?
Jamani, msilumbane.
Una simu nyumbani wewe? Mimi sasa mmenifanyia hivi. Binamu. Oh.
Sasa mambo gani haya jamani mnafanya?
Mjomba amekwenda na mimi tena.
Sasa muona mlipokuwa mnasema
Kwa nini lakini nyie? Wema wangu umeniponza mimi, wema umeniponza. Watu wengine masikini wa kutupwa huko kwenu, lakini mmekuja kunifanyia nini mimi?
Wewe umefanya nini tena sasa?
Umeona sasa aliyeua?
Alikuwa anakuja kumuua, mimi nimemsaidia.
Mmeona sasa aliyeua? Mmeona sasa aliyeua?
Nini jamani, mnanifanyia nini nyinyi jamani?
Ngolozi, umeona?
Muone alikuwa amebeba ile lirungu kabisa.
Umeona aliyeua?
Sasa ndio mambo gani haya mnafanya jamani?
Unaona mlipokuwa mnakimbia sasa.
Najuta, najuta.
Kwa nini mnanifanyia hivi vitu nyie?
Rupia unanitesa, rupia unanifanya nateseka. Marafiki nimewakosa na wengine tayari wamekufa. Yote sababu ya pesa, ndo maana rupia nilikufata. Hivi sasa najuta, oh najuta. Rupia, ah, rupia, ah, rupia, ah, rupia, ah, ah. Natafuta rupia, rupia,